Kupoteza nafasi yangu, lakini kamwe sitakuwa tayari kuona amani ya taifa hili inavunjika. Dhamana niliyopewa ni kwa sababu yenu nyinyi wazee. Maombi yenu na makuzi yenu na malezi yenu ni babu zangu, nyinyi ni wazazi wangu. Mmetulea ili tulisimamie taifa hili, ili haya yote aliyoyasema kwenye risala Mzee Tano myapate. Mtayapataje kama kuna vita? Huku mabomu yanapigwa, huku risasi zinapigwa, mtapataje huduma za afya? Mtapataje bima wazee wangu? Mtapataje chakula? Sisi vijana ambao tunataka kuvuruga amani, ikitokea balaa hapa mzee wangu, tutakimbia kwa sababu tuna nguvu za kukimbia. Wewe mzee Tano utakimbilia wapi? Tusiharibu amani ya taifa letu. Na ndiyo maana mimi nimesema, na hata jana bungeni nilisema, sikukosea, nina akili timamu na nimesoma vya kutosha. Hata wale wanaosema leo wanaharakati wapo, mmewasikia. Wapo wanasiasa ambao wanasema mmewasikia. Nimezuia vyama vyote vya siasa katika kipindi hiki chenye matishio, hata CCM chama changu nimezuia. Sasa ubaguzi unatoka wapi? Katiba hii tunayo, tena katiba hii nimeisoma kwa miaka yote shuleni nimesoma. Sasa leo eti kuna mtu hapo amekiuka katiba. Nani amesema tunavunja katiba? Hali na matishio ya amani na usalama yapo pale. Hivi kama wewe ni haki yako kwenda kanisani, nje pale simba wamezunguka, utasema kwa sababu unaenda kwa Mwenyezi Mungu niende tu? Kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, leo ni Ijumaa, umeona kuna simba wako tishio, wanaunguruma huku na kule. Badala ya kufanya utaratibu wa kuwakabili simba wanaotaka kutafuna watu, unasema lazima niende msikitini, hata kama ni haki yako. Ni busara hiyo? Taifa letu leo mmesikia kila mahali inaelezwa, vijana wachache, kundi la watu wachache wadogo ambao wanatamani, na nilisema hivi, wanatamani madaraka kwa kutumia nguvu, wanatamani madaraka kwa kuhongwa vifedha ili waumize Watanzania, wapeleke klipu za video, hawajafa watoto wao, Watanzania wamekufa, wao waje kupewa madaraka kwa mabavu. Nimesema hapana, kama ni cheo na kiende, Tanzania sitaiacha ikiwa kwenye damu. Kama ni maisha yangu niko tayari niyapoteze maisha yangu, lakini msimamo wangu nasema Tanzania lazima ibaki salama. Sitamchekea mtu yeyote. Niko radhi, narudia tena, niko radhi kupoteza maisha yangu au cheo changu, potelea mbali, lakini Tanzania lazima ibaki salama.